Wakiwa wanaendelea kushika doria mjini Thika. Tangu kutangaza kuwepo kwa mazungumzo ili kuunganisha taifa na Rais William Ruto na kinara wa upinzani Raila Odinga, kumekuwa na hisia tofauti kuhusiana na kuwepo kwa mazungumzo hayo. Tupate kauli za wakaazi wa kaunti ya Uasin Gishu kuhusiana na hatua ya kuwepo kwa mazungumzo ya kuliunganisha taifa.
Tutafute servant leaders ambaye itafanyia kazi serikali na kufanyia kazi wananchi, kwa sababu saa hii ningeomba viongozi wa opposition wachukue hiyo olive tree ambaye president amesema kuja tuongeni, waende waongee pamoja na watoe watu ambaye itafanyia kazi watu wa Kenya, kwa sababu saa hii tunataka servant leaders. Ile kitu ya ningesema tena, ningeappeal kwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, I embrace dialogue, sababu dialogue ni kila hata nchi za nje wana embrace dialogue kwa mambo ya dunia mzima.
Na yeye amepanua akasema kila mmoja mwenye mwananchi wa Kenya mzalendo akuje to reason together so that we can talk na tupeleke hii nchi iende mbele. Ningewasihi vijana wa Gen Z muende mureason, muongee na president, muongee pamoja in dialogue, tuone solution ni gani, sababu nyinyi mnasema hamna kazi, so dialogue is the way to go.